Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya 25. Tukiwa ndani ya Ramadhani ya 25, tumeelezea huko nyuma juu ya nguzo ya mwisho ya funga ambayo ni kujizuia na vile vyenye kufungulisha, na tukasema vinavyofungulisha mfungaji ni vitu saba au mambo saba. Katika yale saba, mojawapo tukasema ni kufika kitu kwenye koo kutokea njia zile zilizo wazi, kitu kile kikafika, huyu mfungaji akakimeza kile kitu, akakila kwa kukusudia, funga yake itakuwa imeharibika. Wanazuoni wanasema hapa yanavuliwa mate ya mfungaji, ambayo mate yale yatakuwa yamo mdomoni mwake, lakini kutokana na hali na nature ya maumbile ilivyo hawezi kuyatoa, yalikusanyika kwa wingi akayameza bila kukusudia, hiyo haitomharibia funga yake, kwa sababu sharti ya kitu kinachotakiwa kifike kwenye koo na kimfungulishe mfungaji ni lazima awe alikusudia. Ndio maana tulisema chochote atakachomeza bila kukusudia kimefika kwenye koo kitakuwa akijaribu funga yake. Lakini nyingine katika mambo ambayo yanamfungulisha mfungaji ni kujitapisha, yani kutapika kwa makusudi. Mtu akifanya hivyo, huyo atatakiwa alipe, funga yake imeharibika, lakini atajizuia kula baada ya pale kujitapisha mpaka jua lizame, na siku hii atailipa, kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema, man istaqaa, mwenye kujitapisha, fa alaihi alqadha, ana wajibu wa kulipa siku ile ambayo ameiharibu kwa sababu ya kujitapisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.